Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena kwenye channel ya Sabina Luyego kwa ajili ya mafundisho mbalimbali. Basi leo nataka nizungumzie kitu kimoja. Watu wengi wamekuwa wakiandika kwenye komenti, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini ninaomba lakini na sijibiwi kwa wakati, yani sipati mume. Mwingine anasema nimeomba lakini ninaomba mume lakini nimekaa muda mrefu, wanakuja watu ambao sio sahihi kwangu. Sasa ziko sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza kubwa ya kwanza, wakati wa Mungu haujafika. Kuna watu tumejiwekea kwamba nataka mwaka huu niolewe, nataka mwaka huu nioe, lakini kuna muda Mungu amekupangia. Kuna siku niliwahi kuambia usiangalie umri ulivyoenda, kwa sababu mtumishi aliyetufundisha sisi aitwa Kaka Albert. Aliyesema wakati anaomba, aliomba Mungu akaja akampa tarehe ya harusi na mwezi, lakini hana mchumba. Anasema kuja kukutana na mchumba wake ilibaki miezi miwili. Hakuna mtu alikuwa anamuelewa. Ameenda kwa kwanza na picha lilianza, anamwambia yule msichana kwamba mimi Mungu amenionyesha ni mume wangu, mdada hamuelewi. Ikabidi washirikishe watu wa maombi. Watu wa maombi wakaomba, wakaonyeshwa kule, wakamwambia dada, dada akaelewa. Anaenda kwa wazazi sasa, wazazi anaongea nao, wazazi wa binti. Anaambia na nahitaji kufunga ndoa tarehe fulani. Wale wazazi wakaama tarehe fulani, haukamzi, kuna kitu chochote, yani wakawa na hofu kuna kitu anakificha huyo mtu. Lakini mwisho wa siku Mungu aliratibu kila kitu na harusi yake ilikuwa nzuri. Tarehe ile ile Mungu aliyopanga afanyaje, afunge ndoa. Hebu imagine uchumba umekaa miezi miwili. Kwa hiyo kuna muda ambao sisi ambao hatuko serious sana kwenye maombi hatujui exactly kwamba utaolewa muda gani au utaoa muda gani. Kwa mfano mimi nilianza kuomba nikiwa form nini first year. Nilianza kuomba first year. Lakini serious kabisa nilianza kuomba nikiwa mwaka wa pili chuoni. Ile ya kufunga karibia wiki, ninaenda kwa wale walikuwa wanafuatilia video zangu, nilikuwa nafunga, naenda misa za asubuhi na wiki nzima nilikuwa nafunga, nafungua jioni, naenda misa za asubuhi na ile mistari yangu ya kusimamia. Kwa hiyo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, kumbuka mume wangu nimekutana naye mwezi wa 8, ila uchumba tumeanza mwezi wa 11. Na bila adui kupita pita hapo, tumekutana mwezi wa 11, mume wangu alikuwa anataka tufunge ndoa mwezi wa 3. Kwa hiyo tungekaa kwenye uchumba miezi 4. Lakini baada ile kuchangamoto kwa wale waliofuatilia video zangu, tukaja tukafunga ndoa mwezi wa 9. Kwa hiyo wakati huo unawaza sijui nitampata lini mchumba wangu. Taka kwenye uchumba sijui miaka mingapi, maana nikisikizaga stories zingine kwenye hizi harusi. Tumekaa kwenye uchumba miaka 6. Kwa hiyo ukisikia ile na kuvunja moyo. Tumekaa sijui kwenye uchumba miaka 5. Jamani, kuna watu wamekaa kwenye uchumba mwezi mmoja, kuna watu wamekaa kwenye uchumba miezi miwili kama kaka anayekwambia, kuna watu wamekaa kwenye uchumba miezi, mimi yani kama nilivyosema tulianza si uchumba mwezi wa 11, tarehe 11, lakini mwezi wa 3 mume wangu alikuwa anataka tufunge ndoa. Kwa sababu tumekutana mwezi wa 11, mwezi wa 12 ananipeleka kwao. Mwezi wa kwanza akataka akajitambulishe kwetu ndo akamgomea. Kwa hiyo alikuwa anataka akajitambulishe mwezi wa kwanza, mwezi wa 3 tufunge ndoa. Kwa hiyo isikupe shida. Yawezekana wakati wa Mungu bado. Na wakati wa Mungu na mambo mengi. Cha kwanza, yawezekana Mungu hajakuletea kwa sababu bado haujawa tayari kuwa mke. Jikague. Kweli huku unafaa kuwa mke? Una maandalizi? Watu wanaiangalia harusi. Harusi ni ya siku moja. Mke ni wa siku zote. Kuna vitu vingi kwenye mke. Kuna dada mmoja nilimsimamiaga harusi mpaka nilichukia kwa kweli. Yaani tuko kwa sasa pale anachelewesha. Anachelewesha nani misa. Yaani mtu haelewi, yani hajui kama pale ndo pa muhimu. Yaani katika mahali anatakiwa kuombea, anatakiwa awe serious ni kwenye misa pale. Ile ndo kitu cha muhimu. Malaika wawe pale, nguvu za Mungu zishuke pale, ule muunganiko uunganika ni kweli, yani ni Mungu awaunganishe ili kwenye vita zile Mungu awatetee. Watu hawajui hilo. Kwa hiyo yawezekana bado haujawa tayari. Mungu akikuangalia anasema huyu nikimletea mume ndani ya mwezi mmoja anakimbia.
Kwa sababu ndoa sio lele mama. Ukisikia hizo ndoa, nasikiaga ma MC wanasema kuna ndoa ililast wiki 2 tu, kuna ndoa ililast mwezi mmoja, kuna ndoa ililast mwaka mmoja. Ndio maana ukuta watu siku hizi akifika mwaka mmoja wanafanya na sherehe anniversary kwamba ni wameweza mwaka just a year. Hamna. Kwa inawezekana Mungu akuangalia sasa, bado hujawa bado mume, bado hujawa bado mke. Kwa bado anakuandaa, yawezekana wewe usijue. Hiyo ni sababu ya kwanza kwamba wakati wa Mungu hujafika. Sababu ya pili, yawezekana unachokiomba na unachokikiri ni vitu viwili tofauti. Kuna video fulani nilishawahi kuizungumzia. Kuna watu tunaomba, naomba mume, naomba mke. Ukikaa na marafiki zako unasema hakuna mwanamke siku hizi wa kuoa. Huwa kuna video nafuatiliaga, kuna watu wanafanya challenge za mahusiano. Wanasema siku hizi mwanamke wa kuoa hayupo. Jamani, wanawake wapo. Wanawake waaminifu wapo. Wanaume waaminifu wapo. Yaani ni wewe tu kumsihi Mungu. Kwa yawezekana unaomba kingine, unachokikiri kwa kinywa kingine. Na kile unachokikiri ndio kina nguvu kuliko unachokiomba. Kwenye ile video iliyopita niliwahi kuambia kuna dada mmoja nilikutanaga naye, tulisoma naye Sauti, japokuwa yeye alikuwa ni kozi nyingine, alikuwa PR. Akasema, jamani Sabina, mbona umeolewa? Mimi bado mpaka saizi. Wakati tunakutana tulikuwa tumemaliza chuo kama miaka 4 hivi. Roho Mtakatifu tu akaniambia, huwa una akili nini? Yaani ukikaa na wenzako unaongea nini? Akashtuka. Akasema, afu kweli. Yaani watu tukikaa sawa, unafikiri wanaume wa siku hizi wanaoa? Wanaume wa siku hizi wanachezea tu, wanapita. Nikamwambia hicho unachokikiri ndio kinachotokea. Kwamba wanaume wa siku hizi hawaoi, wanachezea tu. Kaka, hicho unachokikiri ndio kinatokea kwamba wanawake wa siku hizi wanapenda tu pesa. Sio waaminifu. Ndio maana kila unayempata sio mwaminifu. Kwa kuwa makini, unachokikiri kile ndio kina nguvu. Niliwahi kuwaambia kwenye video iliyopita. Niliomba muda mrefu mpaka mwaka wa 3 ule Mungu ana mimi nimekutana na mume wangu, la bado sisi hatukukutana hivyo kwamba straight tumeanza uchumba. Wale waliofuatilia video ndio wanajua tulikuwa kwenye huduma ya watoto na nini. Wakati nimeenda kwenye mahafali ilikuwa nadhani sisi mwezi wa 10, wa 10 kitu kama hicho, yes, na wa 11. Kuna kaka mmoja alikuwa mwenyekiti wangu wa kikundi hivi vya kusoma, vikundi vya chuo. Akawa ananiambia, ni wewe Sabina, ananishika mkono sasa kama ananivuta, nikamwambia, wewe niache. Akasema, ni wewe mpaka saizi tumemaliza chuo bado tu unaogopaga wanaume. Mimi nikajua kipindi kile unaogopa kwa sababu tunasoma. Yaani mpaka saizi unaogopa wanaume. Shauri yako utaolewa na mume, utaolewa na baba limume la mtu. Pale pale nilimwambia katika jina la Yesu sitaolewa na mume wa mtu, mwakani njoo kwenye harusi yangu. Yaani namwambia hivyo, sawa huyu mume wangu tuko tu kwenye ukaribu lakini sina mchumba. But namwambia katika jina la Yesu mwakani njoo kwenye harusi yangu. Na kweli ilipofika yani muda huo namwambia ni mwezi wa 11. Alafu mwezi wa wangapi ilikuwa harusi, si vikao vya harusi vilianza mapema sana. Kitu kama mwezi wa 5. Mwezi wa 5 namtumia message kwamba nani, karibu kwenye kamati nataka kufunga ndoa. Yeye ni alicheka afu yani wala hata kunijibu chochote, maana aliona ni utani. Kwa sababu muda huo namjibu sina mchumba. Lakini nilimwomba kwa imani, mwakani njoo kwenye harusi yangu. Kwa hiyo yawezekana haupati mwanamke au haupati mwanaume yule ambaye Mungu amekusudia, kwa sababu unachokikiri ni tofauti unachokiomba. Kwa hiyo kila siku nasema wanaume sio waaminifu, wewe mwanaume unasema wanawake sio waaminifu. Hicho ndio kinachotokea. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, sababu ya kiroho. Kuna roho ziko kwenye familia. Nimekuwa nikiongea na watu wengi nikiwapa ushauri, lakini wengi ninaokutana nao unakuta wametoka kwenye familia ambazo hazina ndoa kama ya kwangu. Wale ambao tumezaliwa nje ya ndoa. Sasa kuna roho huwa zinatembea. Mimi nilitoka kwenye familia ambao wadada wapo wazuri, wana tabia nzuri, sio vicheche kama wa wengine, lakini haolewi. Sijui shida ilianzia wapi, sijui exactly, lakini hawaolewi. Kama mimi nilijikuta nimezaliwa, mamangu amezaa na mwanaume ambaye tayari alikuwa na ndoa yake. Kwa kuna hiyo roho ya kutokufanyaje kuolewa. Nakumbuka niliomba, kama nilivyokuambia, nimeomba Ishara zote zinakuja, mume wako atakuwa hivi, atakuwa hivi, lakini mpaka nimemaliza mwaka wa 3 chuo bado mume wangu hajaja. Na kwa kulikuwa na semina ya mwalimu Mwakasege, akawa anasema toa sadaka, sijui kile kitu umekiombea, toa sadaka. Kumbuka hapo nimetumiwa nauli, natakiwa nirudi kwetu Kilombero, mimi niko Mwanza na sina ndugu. Nilitoa 10,000 kwenye nauli niliyotumiwa nikailipa, na mamangu ni mkali kweli kweli, nikaitoa pale kama sadaka. Lakini nilivyoitoa, baada ya hapo ndo ikatokea hiyo semina ya kukutana, ni tuseme kwenye programu yetu ya watoto tukutane mjini, ndo tukakutana na huyo mume wangu. Akaniuliza, sijui wewe unaitwa nani, unakaa wapi, unasoma wapi? Ni ndoto ambayo niliota usiku wake. Lakini kutoka hapo nikaondoka nikaenda zangu Dar, na yeye alikuja Dar kwenye mahafali yake ya masters, but hakukuwa na mawasiliano yoyote wala ukaribu wote. Kwa hiyo ni hapo sasa ndo vikaanza kufunguka. Kwa kukiwa na roho ambaye inafuatilia, adui anashikilia. Kwa hiyo wewe ambaye unatoka kwenye familia ambayo hamna ndoa, maombi yako ni tofauti na yule ambaye anatoka kwenye familia yenye ndoa, kwa sababu kuna baraka yeye anaambatana nazo. Kwa sababu Biblia inasema, ndio maana kwamba mimi mafundisho yangu inaendana na Mungu anasema nini. Biblia inasema nitawapatiliza wana uovu wa mama wa wazazi wao, kizazi cha kwanza mpaka cha 4. Kwa kuna uovu wa wazazi, wao unaingia kwenye vita yao ambayo hata ikuhusu. Yawezekana kuna mwingine alikuwa anasema tu, mimi sina shida ya kuolewa, mimi ni mzuri bwana. Nitazaa tu nitafanyaje? Saizi mzazi ndio yuko anatamani heshima, mtoto wake aolewe. Yale maneno aliyosema, uovu ule unamkamata mtoto, mtoto afungi ndoa, au ndio hivyo unaomba mwanaume aje. Aya, mwingine ndio hivyo labda alivunja labda ndoa ya mtu, wewe huku unatamani mwanamke mtoto wako aolewe. Roho inakamata hapo. Kwa hiyo kuna roho zinafuatilia. Chunguza tu kama unachelewa, umeomba sana na kila wanaokuja sio kusudi la Mungu. Chunguza kama ni sababu ya kwanza, sababu ya pili kwamba ni wakati wa Mungu labda bado, au ndo hiyo habari ya hauko tayari, hauko Mungu anaona kabisa bado haujawa tayari, au ni hizo roho zinafuatilia, au kile kitu unachokiri kwa kinywa chako ni kitu tofauti. Kwa kama ni roho zinafuatilia, maombi yako ni ya tofauti. Kuna namna ambavyo tunaomba kwa kukosea. Huwa tunaingia tu kwenye maombi, Baba naomba mume, sijui naomba mke. Niliwahi kuambia kwamba yawezekana mpita kwenye mahusiano mengi na hujafanya huduma ya kuvunja zile roho, ni kuna ndoa wewe unatembea nazo. Kwa hiyo wakati wewe unahisi hujaolewa, kumbe kwenye ulimwengu wa roho ushaolewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama kuna roho zinafuatilia. Kwa kuna roho zinazotoka kwa wazazi, kuna roho wengine ni hizi za kuzitafuta kwamba umepita kwenye mahusiano mengi, umeona. Kwa hiyo kuna mwingine labda mlishaidiana au sijui kuna wengine wanaingia hadi kwenye viapo, sisi hatutaachana, wewe ndo mke wangu, sijui wewe ndo mume wangu. Wewe huku unaona sijaolewa, kumbe ulishafungaga ndoa. Kwa hiyo kuna roho zifanyie kazi. Ingia kwenye maombi ya kuvunja hizo roho. Tafuta vitabu vinavyohusiana na habari ya kuvunja roho, roho za kurisi, roho za hizi za ukoo, mti wa ukoo. Najua Wakarismatiki wa Katoliki wana vitabu, sijajua kwa makanisa mengine, najua na wenyewe watakuwa na hivyo vitabu tu. Fuatilia hivyo vitabu, ingia kwenye hayo maombi, au fuatilia mafundisho tofauti tofauti ya kuna mtumishi namfuatilia, Mungu wangu nimesahau jina lake. Ni mzuri sana yeye, ni huduma yake ni maombi tu, maombi. Ni huko YouTube lakini huduma yake ni maombi, maombi. Mfuatilie. Yaani hata Google andika tu maombi ya kuvunja vifungo au maombi ya kuvunja roho za ulisi au roho za kufuatilia. Ujue namna ya kuomba na kuingia kwenye maombi ya kuvunja hizo roho, kwa sababu hizo roho zikishikilia, anasema Biblia inasema mshtaki wenu amesimama, anapita huku na huku apate kitu cha kuwashtaki. Kwa hiyo wakati wewe unaomba mume sijui au unaomba mke, kuna roho huku inakufuatilia, adui anashtaki kwamba huyu anatakaje kuoa mke kutoka kwako na wakati huku hakunaga nani, hakunaga ndoa nzuri.
Kwa sababu yawezekana adui anapambana usipate mwanamke aliyetoka kwa Mungu au usipate mwanaume kutoka kwa Mungu, ili upate mwanaume anayetoka kwake au wa kidunia wa kawaida, ili ndoa ivunjike kwa muda mfupi. Au ndo zile ndoa za migogoro, yani mmekatana mapanga, sijui mmefanyaje, yani hakuna kinachoeleweka. Kwa nini? Zipo roho.